Basi maonyesho ya ndege tuliweza kuletewa na Overall Formation Lead Luteni Kanali George Kimaita Rintari akisaidiwa na Deputy Formation Lead Major Clifford Mtiria.
Your Excellency, today we celebrate the first cohort of the officers that served in the multinational security support mission in Haiti. These gallant officers arrived home on Tuesday, 9th December 2025, after serving in Haiti for 17 months and 9 days. In the period of their service, they were part of the 740 Kenyan, 150 from Guatemala, 78 from El Salvador, 25 from Jamaica, 3 from Bahamas, and 2 from Belize. This mission was performed splendidly, forming a basis for successor mission. The Gang Suppression Force is headed by a Kenyan Assistant Inspector of Police, Geoffrey Otunge. The mission has made significant progress, including reclaiming key infrastructure, including the international airport, the seaport, and the National Palace, among others. These positive developments reaffirm Kenya's belief for the beginning of international solidarity in critical restoration of dignity of Haiti and its people. In the course of the mission, 3 of our officers paid the ultimate price. To them, we owe a debt of gratitude and confirm this deep loss will never be in vain. We remember them and are humbled by their sacrifice. We honor them and pray that their souls will rest in eternal peace. Na sasa nimpishe mwenzangu Sergeant Misango Mbai atuelezee zaidi kuhusiana na kikosi hiki. Sergeant Misango.
Asante sana ndugu Mike Gitonga. Mheshimiwa Rais, tunavyoshuhudia hivi sasa wakija kwa umaridadi ni polisi wa taifa la Kenya wakiongozwa na General Service Unit, kisha wakifuatwa kwa ukaribu na wenzao wa Border Police Unit. Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia wamebeba bendera ya polisi, kisha bendera ya Kenya Police Service na hali kadhalika Administration Police Service. Mheshimiwa Rais, nitaomba tuweze kuwapa mashujaa hawa makofi mazuri baada ya kutoka nchini Haiti baada ya kutekeleza wajibu wao kwa takriban miezi 18. Wananchi wazalendo, tuwape mashujaa hawa makofi mazuri. Mheshimiwa Rais, ulipowapa amri, wengi walidhani ndivyo sivyo, kwamba hatungeweza kusaidia taifa la Haiti kuweza kurejesha hali ya usalama kuwa thabiti. Lakini hii leo Mheshimiwa Rais, ulivyosikia mwenzangu alivyosema kwa lugha ya Kimombo, miundo misingi ikiwemo seaport na hali kadhalika uwanja wa ndege umeanza kufanya kazi, kwa sababu wanajeshi askari hawa wa Kenya ama ukipenda jeshi la polisi la Kenya liliweza kushika doria nchini Haiti na kuhakikisha kwamba tunarudi na ushindi. Tuwashangilie kwa makofi mazuri wanapopeana heshima yao mbele ya jukwaa la Mheshimiwa Rais aliye amri jeshi mkuu aliyewaamuru kwenda kutekeleza wajibu huo. Mheshimiwa Rais, mkuu wa kikundi cha kwanza cha General Service Unit, Chief Inspector John Lekuye akisaidiwa na Inspector Charles Arogo anayebeba bendera ya National Police Service, Senior Sergeant Dominic Maina, wakiwa katika magwanda yao mepesi ya kivita. Platuni ya pili, Mheshimiwa Rais, chini yake Inspector Joseph Kirago. Platuni ya tatu, General Service Unit, chini yake Chief Inspector Wesley Bett. Mheshimiwa Rais, Border Police Unit chini yake Chief Inspector David Mburu akisaidiana na Inspector Samuel Mnene.
Platuni ya pili ya Border Police Unit chini yake Chief Inspector Dick Onzarigo. Kutufungia Mheshimiwa Rais, platuni ya tatu chini yake Chief Inspector Hussein Shaban. Tuwashangilie kwa makofi mazuri wanapoondoka. Na Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii kuweza kukushukuru wewe kama Amiri Jeshi Mkuu na hali kadhalika kumshukuru Inspector General wa Polisi Bwana Douglas Kirocho Kanja. Nishukuru naibu wake Bwana David Lagat, Eliud Lagat na hali kadhalika Bwana Gilbert Masengeli kwa kuweza kuhakikisha kwamba polisi wetu wanatekeleza wajibu wao pasipo na bugda. Ningependa kushukuru hivi sasa bendi ya Mseto, bendi ya Administration Police na hali kadhalika General Service Unit wakiondoka hapa uwanjani siku ya leo. Niweze kushukuru Bwana Abraham Kemboi, Head of State Commendation, kwa kuweza kuletea gwaride hili la wenzetu kutoka Haiti. Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako hivi sasa niruhusu niweze kumleta Bwana Mike Gitonga pamoja na Boni Musambi na Michael Gitone waweze kuendelea.